Kwanza ya kwanza ni hii. Hii inaitwa, hii tunaiita setup hii ya kwanza tunaita, kunakuwa na stop hunting, then inakuja choke, then mitigation. Sawa. Setup ya pili ni SMS, choke, alafu mitigation. Maana yake hii stop hunting kunakuwa na different types of nini liquidity. Zinakuwa tofauti, lakini kubwa ni ile range liquidity, alafu iko highs au iko lows. Let me show you. Bila shaka hapo unaona hizo nilivyoziandika, si ndio?
Yeah.
So hiyo setup ya kwanza unaweza kukuta iko hivyo kama hii iliyochorwa, au ikaja ika create iko highs hapa, alafu ika break hivi, then ikaja ikatengeneza choke. Maana yake hii ni stop hunting kwa sababu price imekuja kuchukua hizi liquidity, alafu kilichofuata hapa ni choke, then tunasubiri mitigate kwenye nini, kwenye supply ili tuweze kusell. Understood? Hiyo ni powerful setup, one of the powerful setup au liquidity pattern. Inaweza pia ikawa moja tu hivi ikaja ika break choke, au kinyume chake ikiwa kwenye bullish pattern inakuwa hivi, kwenye bearish pattern inakuwa hivi. Tumeelewana hapo bosi wangu? Manake kwa chini inakuwa hivi, unakuta close inakuwa taken out, inatokea choke hapa, then tunasubiri mitigate tuweze kubuy.
Yeah.
That is normal, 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 normal. That is very, very, unaziona mara nyingi tu. So let's start with examples. Kwa mfano hii hapa. Okay, bado hatujazungumzia ile ya SMS. Ya SMS yenyewe ni kama double double choke. Unakuta maybe price imefanya hivi, ime create choke, ikaenda juu kumitigate, ikavunja tena this one. So kulikuwa na choke hapa, alafu imekuja ikafanya break of structure hapa au choke nyingine, maanake we are waiting for mitigation kuja. Why? Because imechange hii structure sasa hivi ni lower lows. Sawa? That's why tunaita. So kitendo cha hii price kushuka hivi ndo SMS, ndo shift of market structure hiki kitu. Sawa? We are waiting for price to mitigate tuweze kusell. Kwa hiyo SMS ni kama re-entry, unaingia mara ya pili kuweza kupata trade, au kama hujaingia mara ya kwanza kuiona entry ukuwepo kwenye chart second time. Si tumeelewana mpaka hapo?
Yeah.
So let's go to the setup. Unaweza kuona hii ni ya kwanza, stop hunting, then choke, we're waiting for price to come to this zone. Price ilirudi kwenye zone as you can see, then it went down that way. Sawa. Likewise hapa stop hunting, then walisubiri price. Baada ya choke kutokea tunasubiri price mitigate kwenye hii zone. This is what happened. Okay? Sawa. Lakini pia unaweza ukakuta pattern nyingine kama hii. Maana yake ni kwamba price baada ya kuwa imetengeneza choke ikatengeneza internal structures before mitigation. Maana yake hapa juu kuna nini? Kuna supply. Kwa hiyo hii inakuwa inatupa nguvu zaidi. The more unaona kuna liquidity on the way, the more unakuwa na energy ya kusema like watachukua liquidity alafu watasell at this point. Likewise kwenye bearish hivyo, price baada ya kumfanya choke inapokuwa ina mitigate kuja kwenye demand hapa, unaweza ukaona ime create equal lows ambazo ni liquidity inducement, liquidity inducement, internal liquidity. So we are waiting for this liquidity to be taken, na vizuri ni kwamba zikiwa zilikuwa taken, tunajua kabisa zitaishia hapa alafu tutabuy. Okay? Right. Inaweza pia ikatokea in this kind. Hapa tunajaribu kukuonyesha tu those inducement how they happens. Inaweza ikawa hii. Maana yake hii ni ile ya SMS. Sawa? Ya double choke. Kwamba price imekuja ika create choke alafu price ikaenda hapa ika create this one, ikaja ika break, ikaenda ikachukua this liquidity. Sasa kama itatokea double choke before supply haijafikiwa alafu ika create this liquidity iko highs, maana yake ni kwamba we have to sell above kwenye supply hapo. Maana yake hapo juu we have supply. Understood? Moja ya entry nzuri kabisa ni entries ambazo liquidity has been taken, Wewe unaingia kama ile ya Boom 500.
Yeah.
Very very nice entries, very very nice entries. Ukipata entry kama hiyo, watu tunamwaga roti, tunamwaga roti, sio kidogo. Ukipata entry za namna hiyo, you are very sure kwamba you are going to make money. Likewise here, the same thing. Hii ni double choch SMS, si choch imeenda juu, maybe imesell, lakini wewe ukuiona ikaja ika create choch, maana yake unachora supply ili uingie kusell. Okay? This is the market chart. Unaweza ukaona very very powerful setup, moja ya setup nzuri kabisa. So you create juu, you can call it stop hunting, then choch, then ika create triple top ambazo ni liquidity. Tunasubiri price ichukue liquidity then to sell 50%. Kama zone ni kubwa sana, watu tunaingia kwenye 50%. Ndio kitu kilichotokea hapa. Market ikiwa ime break structure, kaja chini, choch, tengeneza liquidity, we sell there. Hii tumetumia wick. Hata kama ungechora this indecision candle, still ingekuwa sniper entry. Na hii ingekuwa sniper entry without 50% entry. Continuation manake when you have mfano una downtrend alafu price baadaye ya kwenda kutouch hapa ikaanza ku create inducement internal liquidity kama hizi, watu tunasubiria kwanza, maana yake tunasubiri price irudi kutouch huku tuweze kusell. Why? Because imechukua this liquidity. Likewise here the same setup, the same setup tumetoka kuidiscuss, same setup tumetoka kudiscuss, same setup tumetoka kudiscuss, japokuwa hii ni ya sessions, watu wa currencies pia wanaitrade vizuri zaidi, lakini it is still a nice entry hata kwenye synthetic. Hii ni trendline liquidity has been taken, then we expecting to sell. This is what happened. So hii ni trendline liquidity entry model. This is the same concept tumetumia kule, the same concept tumetumia. Hii ndo kama hii ambayo tumetoka kwenye nanili, kwenye boom, eh? Same tumetumia concept hii. You see, liquidity taken, then we buy. Hii liquidity sio lazima iwe karibu sana, hata kama iko juu tunasubiri ije fill. Liquidity, trendline liquidity entry model, this one as you can see. Nadhani hicho kitu umenielewa, everything is clear. Hapa tunaanza kurudia tu hizi zote ni repetition, hizi zote ni repetition ya kile ambacho tumekisoma kule juu, sawa? All those are all this.
Yes.
Tumeelewana mpaka hapo bosi wangu? Nadhani darasa la leo lilikuwa limeshiba sana. Let me give you time uweze kuipitia. Kesho tutaingia tu kwenye maneno trading plan, risk management, how do we enter? I mean, so how do we enter, because tumeshaeleza kwamba how do you get an entry, si ndio? Kilichobaki sasa, how do you execute? Kwamba okay, you are buying, you are selling. Vigezo gani kabla hujabuy au hujasell lazima umeviangalia in terms of risk management au your trading plan. Lazima utrade hivyo, lazima utrade with sheria ambazo zinakuguide wewe ku execute trade yako, okay?
Yes.
Naomba tuishie hapo. Kama una maswali nakaribisha. Kama una maswali nakaribisha.
Labda niulize liquidity ina tofauti sana na nini na consolidation?
No. Liquidity ni stop loss, consolidation is just a trend. Vitu viwili tofauti. Ukiwa na consolidation tunaamini kuna uwezekano wa kupata equal lows au equal highs juu. Ndio maana pia ni eneo ambalo unaweza ukapata liquidity. Liquidities ni hizo equal highs, equal lows, trend line liquidities, range liquidity. Those are liquidity, not other things. Sio consolidation, hilo ni neno, ni trend. Kwamba kwenye consolidation unaweza ukapata liquidity kwa sababu kwenye consolidation kuna uwezekano mkubwa wa kucreate equal highs na equal lows ambazo ni liquidity. Yaani inavyokwenda consolidate hivi, kuna probability kubwa ya wewe kuzipata equal highs, umenielewa, au equal lows, umenielewa, equal highs, equal low au equal highs ambazo ni nini? Ni liquidity kama hapa. So ukiona hivi, maana yake price ikibreak juu, maana yake imechukua liquidity za juu, so itaenda kutap hapo kwenye supply yetu au order block Alafu iendelee kuporomoka chini. This is what unatakiwa kuelewa and not otherwise, and not kusema kwamba I have to wait for consolidation. No. Ukiangalia setups kama hizi hakuna consolidation. Where is consolidation here? Zote hizi setup kama hii hamna consolidation, ila kuna liquidity. Trendline liquidity, no consolidation, ila kuna liquidity somewhere has been taken, tumebuy. Consolidation inatokea when you have equal lows kama haya mazingira. If it happens, maanake wewe unachoangalia sio consolidation, ni equal lows au equal highs. Okay? Likewise here. Okay? So unatakiwa uelewe kwa njia hiyo. Okay?
Yeah.
Bwana, nikutakie jioni njema, nipumzike na mimi kidogo.
Sawa, shukran.
Oh, yeah.